Bwana, mmoja ya watu ambao wanatakiwa wapendwe au watu ambao wanatakiwa wathaminiwe sana Mtwara, hauwezi kumwacha Harmonize. Na pia Harmonize bwana alisema kwamba wakati kutoka Mtwara aliaga, kwa hiyo hakuna ambaye ajui kama Harmonize aliaga Mtwara bwana. Hakuna ajui kama Harmonize bwana Mtwara anakubalika. Na this time around bwana ameamua kurudi mkoani kwao kufanya jambo la muhimu kabisa, yani maanisha hivi, ameamua kujenga msikiti bwana mkoani kwao ili maisha mengine yaende. Ameamua kujengea msikiti mtu mkoani kwao kwa wale wazee ambao wazee wa mtaa ama wazee wa Kiislamu ambao wanathaminika sana pale mtaani kwao, kijijini kwao Mtwara. Unaambiwa bwana Harmonize kaingia kama mfalme na watu bwana kila kukicha wakauki kwake, kila kukicha, sababu hajafikia hotelini bwana, amefikia kwao alipojenga, unaambiwa. Umeona eh? Kwa sababu wasanii wengi wakienda mikoani kwao bwana wanaishia tu kufika kwenye hotel, lakini hata kukaa kwao. Na Harmonize akajenga kwao nyumba nzuri na amefikia kwao, anaishi nyumbani kwao fresh na maisha mengine yanaendelea. Huyo ni Konde Boy Jeshi, au sio? This time around bwana ameamua kushare msikiti ambao wameujenga mkoani kwao. Amesema kwamba tunafanya mengi mengi mabaya, tunafanya mengi ambayo hayapendezi Mwenyezi Mungu, lakini kwa hili turudishe fadhila tu, ipo siku Mungu atajalia inshallah. Haya ni maneno ya Harmonize bwana. Sisi pia kama Bongo Trend tunamtakia kila la kheri katika ujenzi wake huo wa msikiti, na pia endelee kutoa sadaka hivyo hivyo, Mungu atazidi kumzidishia inshallah. Bwana, usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya na subscribe, share na kila mmoja. Sisi ni Bongo Trend, tukuletea update zote zinazoendelea.
Sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on